Tarehe 1 Disemba kunakuwa na kauli mbiu ya mwaka inayohusiana na virusi vya ukimwi, lakini vile vile na VVU kwa ujumla wake. Lakini kauli mbiu hiyo inaendana na vipaumbele vya kidunia, lakini vipaumbele vya kikanda, lakini inatafsiri muktadha wa kila taifa katika mapambano hayo. Lakini pia inakuwa ni siku maalum ya kuwakumbuka watu wote waliopoteza maisha kutokana na ukimwi, pamoja na kuwajali yatima, wajane, wagane waliotokana na vifo, waliobakia kutokana na vifo vya ukimwi ndani ya nchi lakini na ulimwenguni kote. Lakini pia kuwatambua na kuwaenzi watu binafsi, taasisi binafsi, taasisi za serikali na mashirika mbalimbali na wadau mbalimbali ambao wamejitoa kwa michango yao ya hali na mali katika kudhibiti tatizo la ukimwi ndani ya nchi lakini na ulimwenguni kote. Sasa hapa Tanzania, yani hapa nchini, mwaka huu maadhimisho yatafanyika kitaifa mkoani Mwanza katika viwanja vya City Mall, na wadau wa kitaifa chini ya uratibu wa TACAIDS wamekamilisha maandalizi yote mpaka sasa, ambayo tunaona kwamba ni maandalizi muhimu kwa ajili ya siku hiyo. Na maandalizi hayo yatalenga pia utoaji wa taarifa na habari mbalimbali ambazo zinahusu udhibiti wa VVU na ukimwi nchini, na tutapitia kwa kweli kwenye vyombo vya habari, lakini kutakuwa na vipeperushi, kutakuwa na mabango na kutakuwa na mpango wa mahususi wa kutoa ushauri nasaha na kuhimiza Watanzania na hasa wana Mwanza na mikoa inayozunguka Mwanza kupima VVU kwa hiari, tena bila malipo kwa wiki nzima kuanzia tarehe 25 Novemba mwaka 2019 mpaka tarehe hiyo moja ambayo ndio itakuwa ni siku ya ukimwi duniani. Sasa kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu wa 2019 inahusu ama inasema jamii ni chachu ya mabadiliko, tuungane kupunguza maambukizi mapya ya VVU. Maambukizi mapya ya VVU bado yanatokea katika nchi yetu na takwimu zinaonyesha kuwa kuna takribani watu ama Watanzania 72,000 kupata maambukizi mapya nchini. Kwa hiyo kauli mbiu hii ya kuwahamasisha jamii kushiriki kwa kweli itatusaidia sana kupunguza maambukizi mapya ya VVU, na hasa katika kuangalia ni namna gani tunaibua changamoto kwa pamoja ndani ya jamii, lakini tunapanga mipango ya utekelezaji ya kupambana na VVU kwa pamoja, lakini pia tunafanya tathmini ya kupambana na VVU kwa pamoja, jamii pamoja na wadau wengine wote ikiwemo serikali.
Katika mwaka mzima tuchukulie labda Januari mpaka Disemba, katika hiyo siku 365 maambukizo mapya yanakuwa ni takriban watu 72,000. Na ili kurahisisha huwa tunasema ukigawanya kwa 12 unapata ni maambukizo ni 6,000 kwa mwezi. Lakini ukienda ukagawanya kwa 30 unapata ni maambukizo mapya 200 kwa siku. Ukitaka kugawanya zaidi kwa 24 unapata takriban watu 8 kwa saa. Kwa hiyo hayo maambukizo mapya kwa kuyaweka vizuri ni 72,000 kwa mwaka, ni 6,000 kwa mwezi, ni 200 kwa siku na ni watu 8 kwa saa. Na lakini kama alivyosema waziri wa nchi ni kwamba maambukizo mapya hayo sasa asilimia 40 yake ni kwa vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 24. Kwa hiyo tuchukulie ile ya siku kwamba watu 200. Kwa hiyo asilimia 40 yake inakuwa ni watu 80 kwa siku. Kwa hiyo ina maana vijana wanachangia watu 80 maambukizo mapya kuanzia miaka 15 hadi 24. Lakini kama alivyosema pia kwa mabinti ndio wanaopata maambukizo mapya kwa wingi zaidi. Sasa unalichukulia kundi la vijana peke yake, sio kwa watu wote, kwa vijana peke yake, asilimia 80 ya hao vijana ni vijana wa kike. Kwa hiyo chukua ile 80 kwa siku yanayotokea kwa vijana, chukua asilimia 80 yake ni kama watoto wa kike 64. Kwa hiyo maana yake katika kila maambukizo 80 kwa vijana miaka 15 hadi 24, 64 ni vijana wa kike.